Dada, mwambie kwa asilete wateja, tunafanya challenge mara moja. Jamani, karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni, karibuni, karibuni. Kameramani ingia tufunge mlango. Karibuni sana ndugu zangu. Brother, vipi kwa kinyonge?
Sina majibu kwanza.
Beba tuwashe hapa AC. Mtazamaji, sisi tushafika hapa Vegas Luxury Hotel kuja kufanya challenge yetu. Na kaka hapa na dada ambao wao ni mtu na shemeji yake. Nadhani wote tunajua kama umenitazama kuanzia mwanzo kule Sky City. Dada, labda nikuulize tu, wewe unaamini shoga yako anaweza akafika hapa kutokana na hii simu uliyompigia?
Yaani mimi hata sina neno.
Ongeza sauti kidogo mtazamaji akusikie. Unaamini?
Yaani hata mimi sina neno kwa kweli, kwa sababu litakalokuwa ndo hilo hilo tu, ila siamini 100% siamini, na ninapomjua labda ananitania.
Sawa, nakuuliza swali lingine la pili na la mwisho. Unaamini pesa ina nafasi ya kuharibu mapenzi ya kweli? Kwa mfano mapenzi kati ya shoga yako na huyu brother?
Mimi kwa mahusiano yao sidhani na siamini kama anaweza kaharibu hiyo pesa ikaharibu, siamini.
Naomba utoe simu yako afu nakupa kazi sasa hivi ya kuifanya. Brother, unaamini shemeji yetu atafika?
Sijui kwa kweli. Ngoja tusubiri tuone.
Unaamini pesa ina nafasi ya kuharibu mapenzi ya kweli?
Sina jibu, sijui. Subiri afike, sijui.
Kabla kama sio mvumilivu ni bora tuachane na hapa kabla hajafika. Mwisho
Nataka lakini tufanye.
Lakini si nilikwambia pepe kama vipi, kama una uvumilivu tuache.
Ngoja sawa, lakini ulitaka tufanye challenge, ngoja tufanye. Wewe labda ulitaka.
Sikia basi dada, sikia, mpigie mwambie basi asije bana. Mpigie brother, twendeni kama ni hivyo bana, twendeni bana tuondoke. Brother, tufanye au tuache?
Tuendelee. Ulitaka wewe.
Basi sikia dada, mpigie mwambie tujue amefikia wapi ili tujue je kweli anakuja au hatakuja. Tujipe zeni dakika 20 za kumsubiri. Kama hatofika basi inawezekana pia anadatania, kwa hiyo mpigie hapo.
Ndugu yangu wewe. Mimi naona tu shame hii challenge
Kwa dada unampigia au basi?
Yaani mimi
Mpigie. Mpigie aje, mpigie. Tuone kama atakuja, mpigie.
Naona mpigie anachezea tu.
Mpigie.
Isogeze basi mdomoni hapo msikie.
Halo.
Halo Ana.
Halo.
Umefika wapi?
Nipo hapa nakaribia.
Ndugu yangu, usije ukachelewa kaghairi ndugu yangu.
Eh?
Usije ukachelewa kaghairi.
Boda boda sasa hivi hapo nafika.
Fanya chapo basi. Maana.
Ah, poa.
Tusije tukakosa 300,000.
Amekata. Bwana mtazamaji, nikuulize wewe ambao unanitazama. Je, pesa na nafasi ya kuharibu mapenzi ya kweli? Blaza bana, blaza inawezekana asifike, usijipe stress. Mtazamaji, tuko Vegas Luxury Hotel. Tunataka tuone nini kitatokea. Mimi naitwa Ivan 17 the one and all, lakini leo unaweza kuona nimeshindilia kodi kuanzia hii jezi, hii bwanga, lakini pia kidonge kikali. Huyu anaitwa Uwesu Luangwa Boy au Mwela Boy. Namba zake ziko hapo chini. Yeye anahusika na kodi ya kila namna. Unataka jezi, unataka mabwanga, unataka jeans, unataka viatu, chochote unachotaka yeye anakuletea tena kwa uaminifu mkubwa. Lakini bila kusahau printing ya vitu mbalimbali, namaanisha printing t-shirt za shule, printing jezi za timu na vitu vingine, chochote ambacho kinahitaji printing yeye anafanya. Pia unaweza kuona jezi yangu hapa nyuma imeprintiwa Ivan. Huyu anaitwa Uwesu Luangwa Boy. Wanjoo sasa tu nani. Tufungue mlango hili, kama akifika inabidi sasa tumuone. Wewe bado hajafika, bado hajafika. Turudi ndani. Bado hajafika bado. Mtazamaji, tunasubiri afike. Akifika kama kawa tunamuona. Vipi, muulize amefika? Dada muulize hapo. Dada muulize amefika? Muulize amefika?
Halo.
Umefika?
Halo.
Umefika?
Eh, nimeshafika.
Aha, ukija hapo hivi njoo chumba namba, mwambie nani reception akuelekeza chumba 404.
Mia ngapi?
404.
404. Haya, mimi ndo niko hapa, nimeshafika hapa chini hapa, nipo na bodaboda.
Njoo, njoo, njoo kameramani njoo. Kameramani njoo. Ah, yule pale taratibu. Oya, yule pale mzumu, yule pale mzumu. Chini, yule pale mzumu, si unamuona yule pale?
Nimekuona.
Taratibu ehe.
Unashuka kwenye bodaboda.
Mpaka anakuja getini mzumu, mpaka anakuja getini.
Hapo getini. Unaona unaona hapo pameandikwa Las Vegas, wadada wanatoka na mkaka hapo.
Eh, nimeona.
Ehe, nyooka nako.
Ah, chumba namba 404.
Reception wapi?
Eh, reception.
Haya.
Ah, hapo.
Hapo.
Naona unatabasamu dada. Ah, kama naiona 300,000.
Njoo sasa kameramani. Mtazamaji, dada amefika. Yupo reception na sasa sasa mbona unajificha, mbona unakimbia?
Naombeni nijifiche huku.
Weka hapa. Wewe hutakiwi kujificha, weka hapa. Wewe si ndo anakuamini, wewe ndo shoga yake. Weka hapa.
Unaona hali ya shemeji ilivyo.
Ah, sikia. Brother. Sikia wewe brother njoo, brother njoo. Au tuishie hapa hapa.
Shoga yangu kajua kunichukua.
Eh, vipi brother sasa shida nini? Wewe kaa huku, kaa huku tuone nini kinatokea. Ingia huku. Kaa huko, usitoke mpaka mimi nikwambie. Usitoke. Huku usitoke mpaka mimi nikwambie. Tulia huku. Usipandishe jazba la namna. Ah, sasa brother tulia basi brother, mbona hivyo unatia fujo huko mwanangu? Ah, kivumbi leo. Wewe nitakushtua muda. Nitakushtua wewe, tulia. Usifanye kitu chochote kibaya brother. Wewe tulia zako tu hapo. Mpigie, mpigie basi, mbona atokei? Mpigie.
Akifika atanipigia.
Sasa sikia, akifika mimi natakiwa nijifanye Mmarekani kweli niongee naye. Si unajua wewe ndio shoga yake, afu unamwambia kwamba huyu bwana hajui Kiswahili. Umesikia? Eh, Kiingereza sijui, najua cha kunywa maji, ila hicho hicho nitapapasia. Hicho hicho nitapapasia.
Acha kwanza hii simu hapa sije kata.
Sasa mbona dada naona kuwa na wasiwasi tena?
Wasiwasi we.
Mama, mama. Ndo anapiga hapo.
Ah, sorry.
Lakini dada na wewe mpenzi unaye?
Ni naye. Oh, yasije akanitokea haya.
Mwambie anakuja, mwambie anakuja. Sasa sikia, sikia.
Nakuja.
Kameramani, ingia kule kameramani. Ngoja kwanza, ngoja kameramani. Mwambie nakuja, usifungue kwanza. Sikia kameramani, wewe njoo, kameramani njoo, njoo nyuma. Kameramani njoo huko. Mwambie nakuja, mwambie usifungue kwanza.
Nakuja mama.
Mwambie nakuja, usifungue. Sasa hapo ngoja nikufungulie hapo. Usifungue kwanza, ngoja usifungue mlango. Kameramani. Jitege hapo, tulia hapo. Kameramani hapo tulia. Jitege hapo asije akakuona hapo sasa hapo. Hakikisha lakini matukio unayapata vizuri. Umenipata? Hii itaonyesha vizuri? Inaonekana? Eh? Inaonekana kweli, mwisho tukapata video mbaya. Sikia sasa dada, ngoja mimi nitoe kiduchu cha manyoya asije akajua hii mic. Alafu sasa mbona unafunga funga vitu?
Nafunga funga ili isije kan we. Yule akili zake namjua, ngoja.
Nani huyu jamaa wa ndani? Mkorofi.
Wote wawili.
Wote wakorofi.
Ngoja kaka kwanza nifanye, ngoja kwanza.
Ngoja sasa niweke. Sasa ngoja mlango wa nyuma nifunge, asije akajua kama huko kuna mtu alinani.
Nakuja mpenzi.
Usikie, mwambie mimi sijui Kiingereza, mimi sijui Kiswahili. Eh. Ngoja ngoja usifungue, ngoja usifungue. Usifungue. Haya. Hapo fungua. Welcome. Most welcome. Can you sit over here? Most welcome. Don't worry. A beautiful lady. Welcome. Welcome. Sit over here. Welcome. Just switch on AC. Air condition.
Switch on. Welcome, welcome. Just go sit over here. Don't worry, don't worry. Sit over here, don't worry. Don't worry. Sit over here. What's your name?
My name is Anna.
Anna.
Mm.
Oh, my name is Jackson.
Mm.
Yeah. I come from America.
Oh,
Yeah, United States of America.
oh, that's really good.
Yeah. Yeah, I will be in Tanzania for 2 months.
Mm.
Yeah,
What are you doing in America?
yeah, I'm a student in America.
Mm.
Just studying civil engineering. But my origin is from Tanzania. My parents are from Tanzania. But the matter of living out of the country for many years, that make me to adapt a USA culture and language.
Okay.
Yeah, I think Aisha tell you everything.
Yeah, she told me.
She told you?
Yes.
Okay. So 300,000.
Yeah, she told me that.
Okay, thank you. Can you leave?
Sure. Bye.
Okay, bye. Sasa wewe.
Mbona kwa nini
Sasa sikia, wewe utaharibu, kaa nje kwanza hapo sasa tuendelee kufanya challenge tuone.
Unajua kaka na hasira.
Hata kama ana hasira si alikubali mwenyewe tufanye challenge dadangu. Kwa hiyo subiria tumalize challenge. Hey. Aisha. Your name is Anna.
Yes,
You have a boyfriend?
yeah.
Oh. So are you ready to be with me for 300,000?
Yeah, because of money.
Oh, because of money.
Yeah. Why are you laughing?
Ah, dada samahani bwana, mimi Kiswahili najua vizuri tu.
Mm.
Jina langu bwana naitwa Ivan.
Mm.
Ni mtengeneza maudhui ya social media content creator. Leo nilikutana na yule shoga yako, ngoja nimuite kwanza. Aisha, wewe Aisha, Aisha, njoo njoo. Shamwambia tu ukweli bwana kama ni challenge. Funga hapa. Sasa sikia dada, nilikutana leo na huyu shoga yako Aisha na mpenzi wako Rafael pale Sky City ambapo tulikubaliana kufanya challenge pale kwa kuja yeye kwamba pesa je, ina nafasi kwenye mapenzi ya kweli. Kwa hiyo ndo tukawa tumefanya kama challenge tu ya kuja hapa Vegas Luxury Hotel.
Sasa kwa nini unifanyia hivi?
Yaani challenge tu lakini.
Naomba unisamehe.
Kwa jamaa yupo hapa mshikaji.
Mimi Rafael.
Rafael, Rafael, nini sasa shida?
Njoo kwanza, ngoja nikwambie kitu. Rafiki yangu, mimi sikutegemea kama utakuja.
Sasa mimi Rafael kumbe yupo.
Sikutegemea kama utakuja jamani, sikutegemea rafiki yangu,
Sasa kwa nini hujaniambia?
Ah, huyo hapo.
sikutegemea kama utakuja. Kwani wallahi sikutegemea, nashangaa.
Sasa ona.
Rafael. Sasa usitumuite Rafael njoo. Sasa shida nini sasa?
Jamani, yatatokea
Sasa
Sasa kwa nini umemuita?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Njoo pale, njoo, njoo. Njoo kwanza, njoo. Au usifanye hivyo mwanangu. Mbona unafanya kama ugomvi na hatukubaliana hivyo, hatukubaliana hivyo. Ah, tulia. Hatukubaliana hivyo, sikia. Wewe nani? Wewe dada, sikia. Wewe Aisha. Wewe Aisha. Njoo, njoo na mwenzako. Sikia, sikia. Njoo, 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 njoo.
Sasa kwa nini ameniharibia hivi?
Njoo Aisha, Aisha.
Sasa hajaniambia.
Sikia. Njoo, njoo, njoo. Sikia, sikia. Sikia mwanangu, usifanye hivyo, usifanye. Sikia, ondokeni, sikia. Nyie ondokeni. Sikia, sikia. Nyie ondokeni, ondokeni sasa. Ondokeni sasa, sikia. Wewe Aisha. Aisha sasa uondoke. Aisha.
Aisha, simuende sasa. Funga mlango, funga mlango. Sikia mwanangu, usifanye hivyo bwana. Sikia mwanangu, usifanye hivyo, sikia. Usifanye hivyo, sikia, hatukukubaliana hivyo kaka, hatukukubaliana hivyo, sikia.
Mfanya vitu vingi sana. Hata kama.
Nisikilize basi. Usikie mwanangu, wewe. Nisikilize mimi kaka, sikiliza. Sikia, ngoja nikwambie kitu. Sikia, njoo kaa hapa, njoo. Njoo tukae hapa, njoo tuongee kama wanaume, njoo tuongee kama wanaume. Njoo tuongee kama wanaume. Sikia kaka, njoo tuongee hapa. Njoo tuongee kama wanaume, kaa hapo. Njoo tuongee kama wanaume.
Mambo gani haya?
Ngoja kwanza, sio hivyo kaka. Mbona hivyo sasa? Kaa hapo tuongee kama wanaume. Au sikia mwanangu. Eh? Unafanya uharibifu mwanangu, unatupa vitu hivi nini mwanangu? Eh? Sikia mwanangu. Oya kaka, unanisikia kweli?
Mwanangu mwanamke amefanya vitu vingi sana. Amefanya ujinga hivi kweli mwanangu? Kweli kweli, yani kweli. Umeyataka yote. Haya.
Kaka mimi si niliomba tufanye challenge au niko sangu nini hapo? Tuliomba tufanye challenge. Pesa ina nafasi, ukasema pesa haina nafasi ya kumuoa mpisi yako. Si ndio ulisema hivyo? Sasa mimi kosa yangu nisikia mwanangu, hapo mimi cha kufanya. Leo birthday yake kaka, wewe rudi nyumbani kama uandalie mazingira, party iendelee.
Hamna party tena, hamna party.
Sasa hamna party kivipi kaka, kati hamna chochote kilichotokea?
Wewe ingekuwa ya shum ni wewe. Wewe ungekubali, ungeendelea na party wewe, ungeendelea.
Mimi ningeendelea kwa sababu si ndio hivyo.
Wewe ni wewe, sio mimi.
Kwa unasema mwanangu. Da. Oya, usibamize mlango mwanangu, utavunja milango hivi. Da, oya ngoja mwanangu niwahi kwanza huku chini. Oya, zima tu kamera, content ilishaishia hapo, zima tu mwanangu.